Tuna furaha kama Simba Sports Club kwa mchezo wa leo.
Yeah.
Haukuwa mchezo wa kutafuta matokeo, yani sio result oriented match, ilikuwa ni performance based oriented match.
Yeah.
Ilikuwa ni mechi maalum ya kuangalia kiwango chetu kuelekea katika mechi ya kimashindano, kujitathmini, neno zuri umetumia.
Jitathmini.
Kwa hiyo haikuwa mechi ya kutafuta matokeo, ilikuwa ni mechi ya kuangalia namna gani tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana unaweza kuona wachezaji wetu wote wamecheza hii leo. Walioanza kipindi cha kwanza sio waliomaliza mechi dakika 90. Kwa hiyo kwanza tumeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tumemuona Aishi Manula kwa muda mrefu hatujamuona golini, tumemuona hii leo akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini vile vile Valentin Nouma tumemuona kwa mara ya kwanza akizima namba 3, amecheza vizuri, lakini Ateba tumemuona akifanya kazi kubwa na akifunga bao. Kwa hiyo inatupa maono ya kwamba sasa timu yetu inazidi kuimarika. Kwa hiyo sare hii ya bao 1-1 sisi kwetu sio kitu chochote. Tunachokiangalia ni performance ya timu yetu, tunaendaje sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Mashine ya kupata kwa juu imeweka chuma hii leo. Leonel Christian Ateba amefurahi.
Ya mshambuliaji huwa anajitambulisha kwa kufunga bao. Mechi ya kwanza mshambuliaji anaingia anafunga goli, maana yake ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Amecheza kwa dakika 45 na amefanya makubwa, ameweza kufunga bao. Bao sio jambo la msingi sana kwenye mechi ya kirafiki.
Ndio.
Tunamwangalia huyo mchezaji ana partner vipi na wenzake. Tutaanza kumhesabu Ateba kwenye mechi ya tarehe 15 dhidi ya Al Ahly Tripoli ya pale Libya. Kwa leo ilikuwa namna gani Ateba anajitambulisha yeye binafsi, ni kwa namna gani Ateba anatengeneza mifumo na wenzie, na kila kitu kimekwenda vizuri. Sisi kama Simba tuna furaha kubwa kwanza kumuona mchezaji mechi yake ya kwanza anafunga, lakini kama haitoshi ni kwa haraka kiasi gani ametengeneza partnership. Angalia namna ambavyo alikuwa na maelewano mazuri na Ladack Chasambi, anaye vile vile tangu ligi imeanza hajaonekana uwanjani. Leo Chasambi anaonekana uwanjani na ana performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kusema kweli ni matokeo ambayo sisi kama Simba yametufurahisha pakubwa, kwa sababu tumeona progress ya timu yetu.
Omari anakuja.
Ahmed, leo mlikuwa mnacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa, mmepata ile flavor halisi ya kimataifa ama mtaongeza mchezo wowote wa kirafiki kufikia tarehe 15?
Ya tuna mchezo mwingine wa kirafiki tarehe 7. Tutakuja kuwajulisha tunacheza na nani. Bado kuna siku nyingi hapa kwa sababu mechi yetu itakuwa kati ya tarehe 13, 14 ama 15. Na leo ni tarehe 31, maanake kuna wiki mbili hapo. Hatuwezi kukaa tu na kufanya mazoezi. Lazima tucheze mchezo mwingine hapo na tunakusudia utakuwa tarehe 7. Tunaendelea na mazungumzo na baadhi ya timu, zikisha kuwa sawa sawa tutawajulisha nani tunacheza naye.
Omari unamuona anaanza kuja na pengine akaja kuwatishia, na pengine kwenye mazungumzo tutegemea kuona timu nyingine ya kimataifa.
Ya, huo ndio mpango zaidi. Tunataka kupata mechi ambayo itatupa kipimo halisi. Kwa mfano hii leo Al Hilal ni kipimo halisi kabisa. Kwanza walikuwa wanakaa nyuma. Yaani hiyo ni tafsiri ya kwamba unapokwenda kucheza na Al Ahly Tripoli watakaa nyuma. Kwa hiyo unapata ladha ya kwanza kabisa kwamba mpinzani wetu lazima atakaa nyuma. Lakini la pili walikuwa wanapoteza muda. Kwa hiyo unapocheza na Al Ahly Tripoli, hasa mechi ya Dar es Salaam hapa, lazima utegemee atafanya vitu kama hivyo. Lakini kuna muda wakati wanatafuta goli wakafunguka. Maana yake utakapocheza na Al Ahly Tripoli lazima kuna muda na yeye atafunguka. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli tumepata kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji, na ndio maana tumefurahi kwa aina ya mchezo ambao tumecheza, kwa sababu kila kitu yani ni kama tumecheza na mpinzani wetu wa kwenye kombe la shirikisho. Kujiangusha, kulalamika lalamika, ndivyo hivyo hivyo watakachofanya Al Ahly Tripoli.
Sema yule mzungu Yule mzungu wao.
Yaani kuna asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba ambao hawana uzoefu kimataifa zaidi. Kuna kitu gani ambacho labda unahisi labda kiongezeke kwa Simba ili kuelekea baadhi ya mechi wapate experience wachezaji ambao hawajawahi kufika hata robo finali ya baadhi ya wachezaji wengine?
Kuongezeka nini?
Uzoefu unapatikana kwa kucheza. Kwa hiyo lazima tucheze mechi, lazima tucheze mashindano. Hata hawa ambao unaona wana uzoefu, kwa mfano mtu kama Shomari Kapombe, kabla Simba haijamfikisha robo finali hakuwa na experience ya michuano ya Afrika. Ndivyo hivyo kwa Mohamed Hussein, hivyo hivyo kwa Aishi Manula. Kwa hiyo Simba iliwapeleka hawa robo finali wakapata uzoefu. Kwa hiyo hata hawa ambao wanaona hivi sasa na wenyewe vile vile Simba itawapeleka kwenye michuano ya kimataifa na ndani yake humo watapata experience ambayo itakuja kuisaidia Simba Sports.